Pana najisi ambazo kwamba husamehewa leo zitaonekana kwenye maji, leo zitaingia kwenye maji, sio zitaonekana. Manake katika kaidi moja ni kwa jito lenyewe halifanyi nini? Halioni. Mfano umeweka ndoo yako ya maji pale, mtoto yacheza cheza, ukapitiwa ukaona kama ule mtoto alivyoanza kukojoa, ukaona kama rasha hivi yani ile ilivyotoka hivi yenyewe imefanya kuungua ungua mpaka huijui kama imedunda pale ndani ya maji ama haijadunda. Nafikiri tumefahamiana. Manake mtoto yakojoa hapa na ndoo iko pale, ukaona kama rasha rasha za ile mkojo imeruka, lakini ile rasha ikiruka hivi ukifuata kama imepotea vile, au ni ndogo mpaka hutahufahamu, na hii haina shida. Wayufa, wanazuoni wasema yasamehewa namna hii. Lakini wakasema lau maji yataingia kwenye ndoo yataingia najisi, wewe ukaja bana, umeweka ndoo mbili zote za redi, na kuna ndoo moja mimi najua mtoto aliichezea na alikuwa ameshikashika najisi, amejishika ule mtoto mwenyewe mkojo mkojo, akaja katia mkono. Ukija umekorogeka, hujui ndoo iliyotoa mkono na mtoto ni ipi, na mtoto ni mdogo hasemi. Hufai kuyamwaga yote kutayamamu, hufai kwanza. Maana unaweza kusema tamwaga yote tatayamamu, hufai kuyamwaga yote kwanza. Kwanza hufai kuyamwaga yote. Kwanza utafanya jitihadi kwa alama zile ambazo kwamba wewe unazo. Labda mfano ufikirie, lakini yule mtoto akicheza ndoo hii ndio liko karibu na maana yake unaweza kukuta mtu ameziondosha, bwana mtoto wako alikuwa akizitezea hizi, wewe ndio ameharibu kabisa. Lakini ikiwa ziko vile vile wewe mwenyewe lakini hii ndoo ilikuwa kwa upande huku, ndoo huu mtoto alikuwa basi utatawadhi, utafanya jitihadi kabisa, jitihadi paka mfano idha ishtabaha, umetanganyikiwa kabisa, uelewi sasa ni hii wala ni hii, hutomwaga maji utamu. Kwa sababu gani? Hekima gani? Angalau wanazuoni walivyo na akili, wakwambia hutomwaga zile ndoo za maji, kwa sababu ukimwaga zote mbili utakuwa umemwaga maji ambayo kwamba ni tohara, kisha uende kwa tayamamu, la, na haifai. Asema utachanganya, maana si hujui tohara gani pale, utachanganya zote mbili, zote ziwe nini? Najisi. Kisha ukimwaga uwe umemwaga maji ya najisi, utachanganya zote ndoo mbili, kisha utafanya nini? Uta nini? Wakasema wal a'ma yuqallidu al-basir, mtu ambaye ni kipofu atamfuata yule anaye ona, afanye nini? Amlekeze, ajue ni maji gani katika yale yameingia najisi. Hii ndo ahkamul miyah.